Mada imeletwa ya James Bob Orengo ya kwamba saa hii ndio ma MCAs wa Siaya County wameamuka, saa hii ndio wamefikiria ya kwamba kumbe James Orengo hajafanya kazi.
Wamechelewa, wamechelewa.
Na mimi nikianza kutangaza kazi yenye James Orengo hajafanya Siaya County, nikianza naanza na roundabout.
Hey. Wachinege. Jakne.
Saa hii ma MCAs ndio wamejua kumbe hii roundabout haijatengenezwa.
Ameweka mawe.
Siaya County ndio county yenye William Samoei Ruto hajajenga affordable hata moja, kwa sababu James Bob Orengo hataki maendeleo Siaya County.
Hey. Orengo. Kabisa.
Siaya County umejua Siaya kuna ghorofa ngapi? Mbili.
Mbili.
Na hizo ghorofa umejua zilijengwa lini?
Raila ndiye amejenga.
Hizo ghorofa zilijengwa 1946.
Hey, gari Raila podo
Na hizo ghorofa mbili ndio iko Siaya County na haijapigwa rangi. Siaya County ndio county yenye bado imejengwa nyumba ya matope.
kabisa. Wachinegi.
Hiyo county ndio imebeba nyumba ya matope.
Na mpaka nyasi.
Siwadanganyi. Hakuna kitu yenye James Bob Orengo amefanya Siaya County.
Hey.
Kitu yenye James Bob Orengo amefanya anaweza ambia watu sahihi ni Mchari ndio amejenga.
Ni muchari.
Na mimi nataka kuambia Gaucho, sahihi watu wa Siaya wakikuja Mama Lucy, dunga yao watu, dunga yao hao matako.
Sindano, sindano.
Ndani ya kulala.
Matako.
Dawa ya panya
Ile ya
Hey.
wapelekwe kwa hiyo mchari ya Siaya, kwa
kusahau sahau.
Rat and rat.
sababu hiyo ndio kitu yenye wanasema James Bob Orengo amefanya Siaya County.
Eh, wakufe waende mochari.
Mimi saa hii naambia hao ma MCAs watoe James Bob Orengo kabla haijafika 2027.
Wafanye impeachment.
Kabisa.
Kwa sababu sisi tulianza kuambia mapema James
Impeachment.
Eh.
Bob Orengo hakuna kitu amefanya.
Roundabout na kaka Mutonyi.
Hakuna kitu
Ni magusi.
Romgo Tonyi.
amefanya.
Romgo Tonyi.
Hata sio Tonyi.
Eh.
Inakaa ile sahani yenye Sosa alikuwa anatupea nayo chakula nyumbani.
Nguo 1 week.
Nikikuja kwa hii mada ya Kindiki na William Samoei Ruto.
Eh. Hey.
Ruto tulikwambia Wakikuyu ni wakora.
Mapema.
Tulikwambia Wakikuyu ni wakora na saa hii usiamini Wakikuyu yeyote.
Eh, mpaka
Kuja huku tunakongoja sisi na Waluhya. Achana Wakikuyu. Hao watu ni mafisi.
hey.
Hao watu saa hii hata ni selfish.
Ona vile walikula Uhuru.
Hao watu ni makateli.
Hey.
Hao watu wameharibu Kenya.
Wachinegi.
Sisi tunatengeneza sisi Wajaluo na wanaharibu.
Sana.
Hey.
Hao watu ni wabaya. Ruto, saa hii ndio umejua. Si ulisikia venye ameongea? Si ulisikia?
Hey.
Ama unataka tukwambie?
Sasa kidogo.
Ulisikia? Hao Wakikuyu sio watu wazuri.
Hey.
Ni Wakikuyu ndio wameharibu hii Kenya.
Hey.
Na William Samoei Ruto, mimi nataka ukiingia kwa hiyo kiti tena 2027, finya hao Wakikuyu.
Ehe. Ehe.
Finya.
Nataka bei ya unga ipande hadi 300, kilo moja ipande 300.
Kabisa.
Kwa sababu sisi tunatuma mahindi kutoka Usago,
Kitu na
Nyumbani tunalima.
tunasiaga hapa Nairobi. Finya hao Wakikuyu.
finya.
Kabisa.
Wakikuyu ndio wameharibu hii Kenya.
Hey.
Sasa hii nyanya ukienda kununua nyanya ni 20 bob.
Hey.
Nyanya moja ni 20 bob.
Nyanya moja.
Ni Wakikuyu.
Hey.
Ruto, finya hao Wakikuyu.
Hey.
Finya.
Asanteni sana.
Finya kabisa.
Ochilo ni tuta.
Nafasi. Kwa majina ni Benedict Shitika kutoka Kakamega County, nikiwa hapa Nairobi, najulikana kama ripota wa Mulembe Nation. Nikiingia kwa hii mata ya president na vice wake ati wamekosana, naweza kusema ya kwamba Kindiki hakuchaguliwa na mwananchi na wananchi. Rais Ruto ndiye alimchagua, na mahali penye wamekosania wenye sisi hatujui, wenyewe wende wapambane kule vile walichaguana wawili.
Sisi
Sisi kama wananchi hiyo haituhusu, haituhusu kabisa.
Haituhusu. Ah.
Sasa naambia Bwana Kindiki, pole sana kwa hayo. Hiyo nafasi haikuwa yako, uliona mwenzako alichochewa, ukachukua hiyo nafasi ukafurahia. Tunakwambia sisi pande yetu wa Mwanalinda Mwananchi, mlango wetu sisi hatufukuzi wageni, tunakwambia karibu, karibu Bwana Kindiki, karibu.
Karibu.
Tumekukaribisha na mikono miwili.
Sisi si wakabila.
Sisi hatunanga ukabila, sisi tumekukaribisha.
Wajaluo ndio ukabila.
Haya, nikirudi pande ya Western Region, nataka kuambia bwana huyu gavana wetu anaitwa nani? Huyu bwana Oparanya,
Gavana yes.
former governor
Yes bwana.
Hapana, yes.
Oparanya, kwani hauna macho? Itabidi Mr. Oparanya tukununulia makokos yenye imefanyika Jumamosi na Jumapili, ile ya ukweli, huyu Oparanya hajaona.
Hawana macho. Hao hawana macho.
Huna macho Oparanya.
Kwanza hapana, waende nyumbani, hao ni wazee. Waende waelewe wajukuu.
Oparanya, kitu ya kwanza wewe ni nyumbani mara moja.
Ah.
Ulikuwa mtu wetu, lakini ile mkondo yenye umechukua, sisi kama wana Mulembe Nation tumesha kuondoa kwa hesabu yetu, tumekuunganisha wewe na wakina Atwoli ni nyumbani.
Eh? Hao na watori waende huko nyumbani.
Tumekasirika sana hiyo mrengo yako yenye umechukua kabisa.
Tunataka watoto wadogo.
Sisi kijana yetu amekuja nyumbani kuwekelewa mkono, watu wamejaa.
Hey.
Kwani ulikuwa wapi bwana Oparanya?
Na Pauline Njoroge asante sana, hata wakutusi.
Ulikuwa wapi? Hmm? Huyo Oparanya alikuwa wapi on weekend?
Eh.
Mulembe Nation yote, kila dunia yote imesema ni nani? Ni Sifuna.
Sifuna, sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifuna.
Unaniona vizuri?
Hmm? Oparanya, wewe hakuna kazi yenye umetufanyia hapa Nairobi.
Baba naenda nyumbani ndo ulale, wacha kutusumbua.
Enda nyumbani kabisa. Sisi tumeamua kijana Sifuna.
Eh. Ni Sifuna.
Hata Mr. Khalwale nimesema asante sana.
Hey. Asante sana Khalwale.
Ile kazi umefanya weekend mkiwa na Natembeya, mmeshikilia kijana yetu vizuri sana.
Hey. Osozi.
Ai, mmefanya kazi mzuri sana.
Hey. Kazi mzuri kabisa.
Na sisi tukiwa hapa Nairobi, na sisi tumeshinda tukipongeza.
Mpaka watu wanataka kuhara.
Sisi hapa watu wamekasirika sana, wanasema nyinyi watu wa Sifuna, kumbe mko na nguvu hivyo.
Wamesikia vibaya.
Hata kuna wale wenye walikuwa wanatudharau, lakini sasa wamesema kweli nyota imeshaonekana Western Region.
Yaani Wajaluo wanataka kulia. Hey. Hey. Hey, nyota iko na Sifuna.
Nyota imeshaonekana.
Pauline Njoroge kaa hapo na Sifuna.
Kwani ni Njoroge, kaeni hapo kabisa.
Eh.
Sasa
Hao waoni Gladys Wanga, wanaona tu Pauline Njoroge.
sisi kama watu wa Mulembe Nation, raundi Mungu ametuonekania.
Nonsense. Hey, acha hiyo.
Mungu ametuonekania kabisa. Amewekelea kijana wetu mkono.
Gladys Wanga hata na yeye. Naye mtatusomea sana.
Kijana amekubalika, dunia imemkubali, kila mahali amekubalika.
Hey, hey.
Ni nani ambaye kupewa hata makuku kwa mapresident wote wenye wameenda rally? Kuna mtu yote ambaye kupewa kuku?
Hakuna. Hakuna.
Lakini kijana wetu amepewa kuku hata mpaka akashinda kupewa.
Harusi yako ilienda aje?
Hey.
Rais Mkani ambaye kupewa pesa?
Hakuna.
Hakuna. Lakini watu wamejitolea kwa hiari yao na moyo wao mmoja, wakapea Sifuna pesa.
Hey. Wakapea Sifuna pesa. Paybill ilitumwa.
Paybill tumejaza, sisi tumejaza hapa Nairobi, sisi tumefurahia kama kijana yetu yale yenye amefanyiwa ni weekend.
Sasa tuliona maajabu. Saa hii watu wanalia.
Sisi tuko na furaha sana,
Tusomee namba ya paybill.
Hey.
tunasema bwana Oparanya,
Soma namba ya paybill.
Hey.
wewe sisi hesabu yetu tumekuondoa. Kimaliza nasema ni asante sana bwana
Sisi ndio Sifuna na sisi ndio Pauline Njoroge.
kabisa.
Asante.
Nikimalizia naambia bwana Khalwale, kuanzia weekend wewe ndio gavana wetu wa Kakamega mtarajiwa 2027. Asante sana.